Rais Jakaya Kikwete ameziasa nchi za Afrika kuendelea kuzifanyia kazi changamoto mbalimbali zinazoikumba bara hilo ili kufikia malengo ambayo imejiwekea, ikiwemo kumpa fursa mwanamke katika nyanja mbalimbali hasa za kiuchumi na kisiasa. Rais Kikwete amesema hayo katika ufunguzi wa mkutano wa 25 wa kawaida wa Umoja wa Afrika nchini Afrika Kusini, ambapo pia ametumia fursa hiyo kuaga rasmi umoja huo na kuwataka kuendeleza yale yote ambayo ni mazuri. Tujiunge na mwandishi wetu Upendo Wela kwa taarifa zaidi.
Kusini wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika wanakutana jijini hapa katika mkutano wa 25 wa kawaida wa umoja huo ambao umebeba maudhui ya kumwezesha mwanamke katika nyanja mbalimbali hasa kiuchumi na kisiasa kuelekea ajenda ya Afrika 2063. Mwenyekiti wa umoja huu, Rais wa Zimbabwe Robert Mugabe, ndiye aliyefungua mkutano huu ambapo amesisitiza pamoja na mambo mengine kutambua mchango wa mwanamke na kutengeneza fursa za ajira kwa vijana, huku mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika Nkosazana Dlamini Zuma akisema vijana ndio wanaotakiwa kuijenga Afrika kwa kuzingatia misingi ya utawala bora.
Leo hii ni mashahidi wa mafanikio ambayo tumeyapata katika miaka mingi kwenye eneo la uwezeshaji wa wanawake. Afrika imeonyesha kwamba hakuna jukumu ambalo wanawake hawawezi kulifanya. Wanawake wa Afrika tunawapongeza na kuwaheshimu.
Mwenyeji wa mkutano huu, Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma, amesema Umoja wa Afrika unapaswa kuendeleza mapambano dhidi ya ugaidi ambalo ni tatizo linalotishia ustawi wa Afrika kwa sasa.
As the AU, we also need to create the necessary and enabling environment for our socio-economic development and integration. In particular, we need to continue to address the conflicts on the continent and come up with a decisive plan of action to address the current scourge of terrorism.
Ndipo ukafika wasaa wa Rais Jakaya Kikwete kuhutubia mkutano huu. Akitumia lugha ya Kiswahili, Rais Kikwete amesema Afrika inapaswa kuendeleza mapambano dhidi ya changamoto zinazolikumba bara hili.
Upatikanaji wa huduma za msingi bado uko chini. Hivyo basi, kazi ya kukuza uchumi na kupunguza umaskini lazima iendelee kupewa kipaumbele cha juu. Bado tuendelee kuimarisha utawala bora, hususani kuongeza nguvu katika mapambano dhidi ya rushwa ambayo tunasemwa sana, lakini pia tuendeleze mapambano dhidi ya maovu katika jamii. Tuendelee kuimarisha demokrasia, utawala wa sheria na kulinda haki za binadamu. Tuendeleze bila kuchoka jitihada za kuzuia na kutatua migogoro barani Afrika. Inatupotezea muda mwingi wa kufanya mambo ya maana.
Aidha, Rais Kikwete ametumia fursa hii kuwaaga wanajumuiya ya Umoja wa Afrika kwa ushirikiano aliompa katika kipindi chote cha uongozi wake.
Naomba mumpe mrithi wa nafasi yangu hapa atakapochaguliwa ushirikiano mkubwa kama mlionipa mimi, lakini naomba mumpe ushirikiano mkubwa zaidi. Ni matumaini yangu kwa Watanzania tutachagua kiongozi mzuri atakayeongoza vizuri nchi yetu, kiongozi ambaye ataendelea kutoa kipaumbele cha juu kwa masuala ya Afrika pamoja na wanachama na ushiriki wetu katika Umoja wa Afrika. Haya ni miongoni mwa misingi mikuu ya sera ya mambo ya nje ya Tanzania tangu uhuru, wakati kiongozi wetu wa kwanza Mwalimu Julius Nyerere mpaka sasa. Mimi naondoka, lakini Tanzania mlioizoea na kuijua itabaki.
Hivi ndivyo ambavyo mkutano huu wa 25 wa Umoja wa Afrika umefunguliwa hapa mjini Johannesburg nchini Afrika Kusini, huku msisitizo mkubwa ukiwa umewekwa katika masuala ya wanawake, kwamba wanawake wapewe fursa zaidi katika mambo mbalimbali yakiwemo ya kiuchumi, wawezeshwe kiuchumi ili kuweza kusonga mbele, lakini vile vile wawezeshwe katika masuala ya kiuongozi, kwamba wakipewa fursa wanaweza kuongoza katika sekta mbalimbali na vile vile kulikwamua bara hili la Afrika na kulifikisha katika sehemu nyingine kabisa ya maendeleo. Lakini vile vile Rais Jakaya Kikwete amepata fursa ya kuaga rasmi katika mkutano huu wa Umoja wa Afrika. Nikiripoti kutoka hapa mjini Johannesburg nchini Afrika Kusini, mimi ni Upendo Wela.